Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye ni mdau wangu wa nguvu kabisa, ambapo hapa utaweza kujipatia zile update za hapa town, lakini pia na mambo kibao sana. So tunafahamu there is a lot of things ambazo zinaendelea hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So stay tuned. Tunajua kabisa kila mtu anamfahamu mwanadada Tanasha Donna. So kabla Tanasha Donna hajaanza kuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, tunafahamu kabisa Tanasha Donna alikuwa ni mtangazaji wa kituo fulani cha radio kule Kenya. Na basi baada ya kuona kwamba ameingia kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, ndipo alipoamua kuacha kazi, ambapo watu wengi walikuja wakajiuliza sana why mtu mzima Diamond Platnumz kamfanya Tanasha Donna kuweza kuacha kazi, ambapo yalikuwa maswali ya kinzani, lakini pia hakuna mtu yote aliyojua kwamba what is the behind the skin na kwa nini kitu hicho kiliweza kutokea. Ambapo baada ya kuwa wanadeti, basi kumbe Tanasha Donna bwana alikuwa na mambo yake kichwani na akiamini kwamba alikuwa na ndoto ya kuwa mwana muziki. Basi bwana, tunajua siku zote kumbe ni kweli kabisa Tanasha Donna alikuwa na uwezo wa kuwa mwanamuziki, na hapo ndipo alipoanza kujihusisha na muziki pindi alipokuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Hakuna mtu asimjua mtu mzima Diamond Platnumz, hakuna mtu asimjua Simba, hakuna asimjua mtu anaitwa Dangote wa Tanzania ambaye ni huyo huyo Diamond Platnumz ambaye always anakuwa anafanya vyema sana. Sasa leo nimekuletea orodha ya wasichana ama mastaa wenye pesa kuliko wote. Tunafahamu kabisa Tanasha Donna watu wengi wamekuwa wakimchukulia kama Mtanzania, lakini by the way Tanasha Donna si Mtanzania. Kwa hiyo hata utajiri wake hauwezi ukamkompea na mtu kama Nandy, hauwezi ukamkompea na mtu kama Wolper, Wema na wengineo, kwa sababu Tanasha Donna mwenyewe yupo sehemu nyingine kabisa tofauti na huku. Basi ikiwa sasa Tanasha Donna watu wengi wakisema kwamba Tanasha Donna inawezekana ana pesa nyingi sana na ndio maana anaonekana kujiamini kuliko wanawake wote ambao mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kupita nao. Basi mtazamaji wangu, ni kitu cha kujifariji, lakini pia ni kitu cha msingi sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuwa na msichana ambaye anajiamini na kuonekana ana pesa nyingi sana, ili hali watu wengi wanasema inawezekana ana pesa kweli au inawezekana hana. Lakini sasa tukija hapa kibongobongo, tunajua kwa wasanii wa kiume Nasibu Abdul kama mtu mzima Diamond Platnumz ndiye anayetajwa kuongoza kwa kuwa na mkwanja mrefu zaidi. Lakini hata hivyo, kwa upande wa wasanii wa kike wapo wanaotajwa kuwa na mkwanja mrefu pia, ambapo leo basi nimekuletea wasanii wa kike matata kabisa hapa nyumbani ambapo wanatajwa kuwa na mkwanja wa kutosha. Basi nianze na namba moja kabisa, tunamjua kabisa yule ambaye ana jina lake ambalo linaishia na Mane. Hapa namzungumzia V Mane, Vanessa Mdee ambaye tunamjua kabisa ni mwanadada kutoka mkoani Kilimanjaro kama jina lake la mkoa wako ikiwa Moshi, ambayo inatafsiriwa kuwa na watoto wa kule kuwa kirefu chake ni Mungu onyesha sehemu hela ilipo. Yani Moshi manake M ni Mungu, O onyesha, S sehemu, H hela, I ilipo, ndo maana ya Moshi. Kwa hiyo Vanessa Mdee lazima atafute sehemu pesa ilipo. So Vanessa Mdee ameweza kuutendea haki usemi huu, ambapo mwanadada huyo japo kaamua kukimbia gemu la muziki, lakini ndiye msanii anayetajwa kuwa wa kwanza mwenye mkwanja mrefu kati ya wasanii wote wa kike hapa Bongo, hapa Tanzania. Na hii bana ni baada ya kupata deal la Africa Got Talent akiwa kama judge. Pia ameweza kupata show kubwa nchini Marekani iliyolipwa dola 40,000 kwenye kuperform kwake.
So tunajua Vanessa Mdee hivi karibuni ametangaza kuacha mziki, lakini stay tuned, bado yupo on air, bado yupo pale juu na bado hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuchukua ile nafasi yake, kwa sababu tumemwona Vanessa Mdee ni mwanamke fulani hivi ambaye always yeye anaangalia mshiko, na sio mshiko tu, anaangalia ile sehemu gani ambayo anaweza kuwa na opportunities. Tumeona nyimbo ya mwisho kabisa ameweza kuimba na mtu mzima Rayvanny kutoka pale Wasafi. Hiyo tu ni ishara kwamba huyu mwanadada bwana atakuwa na pesa, kwa sababu kumtoa mtu usafini na kuimba naye ndipo ambapo utajiuliza, je, unadhani ni kirahisi kama wewe unavyodhani? Bana, si kirahisi. Lakini Vimane amekuwa msanii ambaye ni role model wa watu wengi sana, ambao kila mtu hasa mwanamke wakimwangalia Vanessa Mdee kama mwanamke wa kuigwa, kwa sababu tu ya jinsi anavyoendesha mambo yake ya tasnia, lakini kila mtu kuonekana kumkubali kwa sababu ni mwanamke mwenye akili na ni mwanamke anayeweza sana kuimba. So watu wengi wanapenda sana kipaji cha Vanessa Mdee. So ikiwa Vanessa Mdee ndo kashikilia hapo namba moja, unajua namba mbili ni nani? Basi stay tuned afu nikwambie. Bana, tunajua kabisa jana kulikuwa na show moja matata sana ya Zuchu kutambulishwa kama msanii fulani mzuri ama msanii mpya wa WCB. Sasa hapa bwana, leo namzungumzia yule Lady Jaydee ambaye jana ameweza kukonga nyoyo za mashabiki baada ya kuperform nyimbo ya kwake yeye pamoja na Zuchu, ambapo Zuchu alianza kuimba nyimbo hiyo ya Lady Jaydee, ambapo baadaye na Lady Jaydee alikuja na kumsaidia. Watu waliomba nyimbo hiyo irudiwe takriban mara 4, lakini kutokana na muda basi wakairudia mara 2. Unaambiwa bwana usijigambe, unajua mimi nakupenda, maneno kibao ambapo ni mazuri yapo katika hii nyimbo. Basi sasa Lady Jaydee akishika nafasi ya pili ambaye anajulikana kama Judith Wambura, ambapo jina halisi hilo ndilo lilobatizwa, lakini jina la kutafutia pesa anapenda kujiita Lady Jaydee au Commando Jide. Ni mwanamuziki mkongwe hapa Bongo na bado anafanya poa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Waifu aliyefanya na Harmonize, ambapo tunajua mwanamama huyu amepata umaarufu mkubwa kutokana na style ya uimbaji wake. Pia amefanya mambo makubwa ikiwemo kupeperusha bendera ya Tanzania kwa kufikisha muziki wa Bongo Flava hapa ulipofikia. Mwanamama huyu inasemekana ana utajiri wa bilioni 9.2. Hapo ndipo utakapoona sasa kwamba kumbe Lady Jaydee sio mtu wa mchezo mchezo. Lakini bana, nafasi ya tatu ni kiboko wa Acha Lizame, ni Faustin Charles Mfinanga Nandy, ambaye huyu ni msanii ambaye amepata mashavu makubwa na mengi kama vile DSTV, sabuni na mengine mengi kibao kibao. So basi bana, Nandy tunajua kabisa ni mwanadada ambaye yuko vizuri kabisa, lakini pia kubwa zaidi katika zote ni Nandy Festival iliyomuingizia zaidi ya dola za Kimarekani 80,000. Pia VIP show ya nchini France alilipwa zaidi ya dola 38 alfu kuperform, ambapo mwanadada huyu amefanya show nyingi sana zilizompa pesa na kumfanya mwanadada Nandy kuingia kwenye wasanii wa kike wenye mkwanja mrefu hapa Bongo ebana. Lakini huyo ni msanii wa tatu. Msanii wa nne ni Wema Isaac Sepetu, ambapo jana tuliona jinsi gani ambavyo amevaa, aliweza kusheni, kila mtu alimuona ebana, Wema ni noma sana. Lakini ukiambiwa utaji wasichana wanaofanya vizuri katika game ya filamu, basi naamini hautasahau kutaja jina la mwanadada mrembo na mwenye mvuto Wema. Basi Wema bwana, huyu ni msanii wa nne kabisa kati ya wasanii wenye pesa. Lakini msanii mwingine wa tano ni Wolper, ambapo ni mama anayependa Anayependa madogodogo. Ni mwigizaji wa filamu za Bongo ambapo anaitwa Jacqueline Wolper, ambapo amepata umaarufu mkubwa toka enzi za marehemu Kanumba, ambapo huyu toka enzi hizo amejipatia pesa zaidi kulingana na ubunifu wake wa mavazi inayojulikana kama Wolper Stylish, ambayo mavazi yake ni unique sana na watu wametokea kuyapenda zaidi na kujikuta akipata madili makubwa sana. Lakini tusahau pia Wolper alianza kudeti na mtu mzima Diamond Platnumz, baadaye mtu mzima Diamond Platnumz akaweza kumpigia pasi kijana wake Harmonize. Bana, hao ndio wasanii watano wenye mkwanja mkubwa zaidi. Najua watu wengi wanauliza why Zuchu hayupo. Zuchu ndo ameanza juzi, so watu hatuwezi kumweka katika orodha hii, lakini baadaye bana, sidhani kama hata kuwa namba moja. Mimi niweze kusign out. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana.